Leo nitashare na wewe fomu maarufu sana kwa mtu yoyote aliyewahi kwenda Marekani au anayetaka kwenda Marekani kwa njia ya visa zinazoitwa non-immigrant visa. Fomu hii ambayo nataka nikufundishe namna ama nikuelekeze namna ya kuipata kwenye mtandao na namna ya kuijaza inaitwa DS-160. Nafikiri kwamba umesikia mara kibao sana DS-160, DS-160. Leo mwanakwetu nimeamua kukusogezea uione hiyo form, maana nitashare screen yangu muda si mrefu uweze kuiona hiyo form, lakini pia nikuelekeze hatua kwa hatua namna ya kuijaza hiyo form. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba kazi niliyojipa mimi ni kwamba ni kukuondolea stress mbalimbali za masuala ya safari, hasa safari za kimataifa. Ngoja nikwambie kitu ambacho hujui. Safari za kimataifa zina stress sana kuanzia maandalizi yake. Napozungumza maandalizi yake namaanisha kwenye eneo la visa, kwenye eneo la kila kitu. Lakini channel hii ya Arrival tumejipa kazi ya kukuondolea stress. Mimi naitwa Arrival Mwanakwetu, naomba sana usubscribe, ucomment na share. Lakini pia niwashukuru sana sana wadau kwa sababu chaneli yangu sasa hivi ina umri wa miezi miwili na tayari tuna subscribers 1000. Bado sio wengi kulingana na kile tunachokifanya hapa, lakini naamini hata mchicha ulianza, mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa unaamini hata sisi tuna grow. But thank you so much for your support. Now, kama hujanifollow kwenye akaunti yangu ya TikTok najulikana kama ArrivalTV, na Instagram najulikana kama arrival.tv, lakini Twitter najulikana kama ArrivalTV. Karibu sana mdau wa masuala ya safari, masuala ya kimataifa. ArrivalTV, kauli mbiu yetu tunasema we are glad you're here, kwamba tunafurahi uko hapa kwa sababu you gonna win it. So moja kwa moja bila kupoteza muda twende kwenye mada ya leo. DS-160. Oh my God, hiki ni kitu ambacho ukikisikia ama ukikiona lazima ujue kwamba you are one step ahead to enter in the United States America territory. Sasa tuna hii DS-160 nini? DS-160 ni fomu ambayo imeandaliwa na ubalozi wa Marekani yenye kukusanya taarifa zote za msafiri anayekwenda katika taifa la Marekani. Nikisema taarifa zote namaanisha taarifa nyingi za muhimu zinazokuhusu kwa maana ya majina, umetoka wapi, umesoma wapi, una kipato kiasi gani, wewe babako ni wa wapi, mamako ni wa wapi, una mtoto huna mtoto, umeishia shule darasa ngapi, unaenda kufanya nini Marekani, unaenda address ipi Marekani. Yaani ni jifomu ambalo linachukua taarifa zako zote kimsingi mpaka unapoenda kutokea kwenye appointment yako ya ubalozi, taarifa zako za muhimu zote tayari wanazo. Kwa sababu pia wakumbuka kwamba kwenye hiyo hiyo fomu kuna mahali unajaza mpaka akaunti zako za mitandao ya kijamii ili waone unaposti nini. Na ndio maana tunakushauri kila siku, acha kuposti utumbo kwenye masuala ya mitandao ya kijamii, kwa sababu hii mitandao inakuja kuwa sehemu ya maisha yetu. Mpaka sasa hivi unapotaka kwenda ubalozi wa Marekani lazima uweke nini? Mitandao yako ya kijamii. Hasa kwa mfano kwenye ile mtandao lako umevaa labda t-shirt imeandikwa Osama is a great guy. Umenielewa vizuri? Au umeandika caption fulani ulikuwa unawalaumu wao kumuua Osama, unawalaumu. Alafu muda si muda mwanakwetu unasimama mbele ya kaunta ya ubalozi wa Marekani unaomba visa. Hiyo kitu itakukosti. Kwa hiyo anza kucheki unachokiposti, na kama ulikuwa umeshapostigi maujinga kwenye mitandao yako, futa kabla hujaweka hivyo vitu kwenye DS-160 kwa sababu vitafuatiliwa na wataweza kugundua. Kwa hiyo umeelewa kwamba DS-160 ni fomu ya ubalozi wa Marekani inayokusanya taarifa za muombaji wa visa anayetaka kutembelea Marekani katika visa ya temporary visit au non-immigrant visa. Tunaelewa vizuri? So unaipata wapi hii fomu na unaijazaje hii fomu? Punde si punde nitaenda kushare screen yangu ili niweze kukupeleka hatua kwa hatua Hii fomu inapatikana wapi? Kabla sijashare screen nikwambie yafuatayo. Fomu hii unaweza ukaipata kwenye sehemu kadhaa zinazohusu ubalozi wa Marekani, ikiwepo website hii ya state www.travel.state.gov. Okay, travel.state.gov unaweza ukaipata, au ukaingia tukaandika US Embassy Tanzania au US Embassy Kenya, US Embassy Burundi, US Embassy popote pale. Lakini pia njia nyingine rahisi ya kuipata ndio tunaingia leo kuiangalia ni kupitia Google. Yaani unaingia tu Google unaandika DS 160 na inatokea. Wala usipate shida kwa sababu nakwenda kushare screen yangu sasa hivi na utaiona fomu yenyewe inafananaje na nitakupitisha kwenye hatua hii mwanzo mpaka mwisho. Kumbuka, video inayofuata tutakuwa tunazungumzia namna ya kujaza malipo, namna ya kujaza risiti ya malipo. Nitakuonesha pia kwa sababu wengi hawajai kuiona, na namna pia ya kuomba appointment, yani kuschedule appointment kwenye ubalozi wa Marekani. So nitakupitisha kwenye hizi process zote katika video nyingine, lakini leo tutaishia kwenye fomu ya DS-160, namna ya kujaza DS-160 na DS-160 yenyewe ni nini. Nakushukuru sana mdau, mimi naitwa ArrivalTV mwana kwetu. Asante kwa kusubscribe, like, comment na kushare. Hiyo inanipa vibe sana, na kama leo niko na vibe ya kufikisha subscribers 1000, na ndio maana utaona kwamba ninaanza kufanya video ambazo ziko very logical. Okay, nimekuwa nikifanya video za hivyo kwa sababu kwa namna ilivyo ni kwamba mimi siji kwenye screen yako bila kufanya research na analysis mbalimbali za vitu ninavyovitoa. Kwa nini? Kwa sababu naamini kwamba wasafiri ni watu wa muhimu kwenye maisha yangu, na ndio maana nimeamua kutoa support yangu kwa wasafiri. Kumbuka jambo moja kabla sijaenda moja kwa moja kwenye kushare screen kwamba kama unahitaji huduma za ushauri wa masuala ya safari, masuala ya kimataifa, masuala ya visa, unaweza ukanicheki. Kuna namba yangu iko hapo kwenye description ya YouTube, lakini pia description ya Instagram. Nicheki hapo. Kumbuka gharama zetu ni $100. Kwa hiyo unapokuja uwe unajua kabisa kwamba hiyo huduma tunaichaji, utalipa $100, inaitwa consultation fee kwenye masuala ya safari. So twende kwenye screen na tuendelee kujifunza pamoja juu ya DS-160.
Sawa mdau, kama ambavyo nimekuambia kwamba leo nazungumza namna ya kujaza fomu ya Marekani ya maombi ya visa maarufu kama DS-160 hatua kwa hatua. Unaenda kwenye Google, kuna sehemu mbalimbali za kupata hii fomu, kwa mfano kwenye www.travel.state.gov, lakini tunatumia njia rahisi zaidi ya shortcut. Unaenda kwenye Google kama unavyoona hapo, unaandika DS 160, itafunguka hiyo hapo juu. Hiyo ndo sahihi kabisa kuifungua. Click tena hiyo hapo juu mara moja. Ukisha click, subiri kidogo, mtandao ndo hivyo, lazima uzunguke zunguke. Ni muhimu sana kuelewa, itafunguka US Department of State apply for a non-immigrant visa, visa ambayo sio ya ukaazi, yani visa ya muda mfupi. Ukishafika hapo unachagua eneo lilopo, na kwa sababu tuko Tanzania tutachagua Tanzania. Ukishachagua Tanzania na kuja Tanzania Dar es Salaam, kwa sababu ubalozi wa Marekani uko Dar es Salaam. Ikishafunguka hivyo, kuna hizo kodi unatakiwa kuziweka hapo, ni JNAR. Unaandika hiyo JNAR. Okay. Tuendelee tu. Hizi ndo process za kujaza fomu ya maombi ya visa ya Marekani, inaitwa DS-160. Hapo kuna sehemu mbili, ya kwanza ni start application, ya pili ni retrieve application. Hiyo ya pili kama ulikuwa umeshajaza lakini hujamalizia, kwa hiyo unaenda ku retrieve, unaendelea na information zako, au kama ulikuwa umeshamaliza lakini kuna vitu hukuweka vizuri, unaweza ukasahisha kwa kupitia hiyo ku retrieve information. Ile ya juu ni kama ndo unaanza start application, ndo unaanza upya, unabonyeza hiyo ya juu. Lakini hiyo ya chini ya ku retrieve information maana yake ni kwamba ulikuwa umejaza unataka kuedit. Kumbuka kwamba unaruhusiwa kuedit hii fomu mpaka siku 2 kabla ya kwenda kwenye interview. Kwa hiyo unaruhusiwa kurekebisha taarifa zako Ambazo uliziweka ukaona kwamba umekosea, labda ulikosea namba ya passport, ulikosea chochote kile, unaruhusiwa. So nilikuwa nimeweka nani ikawa haiko sahihi, kwa hiyo ndio maana umeona nimerudia tena. Ukishaweka hizo security code inakuja hapa Computer Fraud and Abuse Act Notes. Hizi ni sheria zinazosimamia hizi taarifa unazoziweka humu. Kwa hiyo unazisoma kidogo, unazipitia hapo, una agree. Kuagree maana yake ni kwamba umekubaliana na masharti na vigezo vya fomu ya DS-160. Hapo juu kuna hizi namba za muhimu sana. Hizo namba unazoziona hizi ni namba za muhimu sana, zinaitwa ID ama hiyo ndo ID ya hiyo DS ambao ni AA00. Kwa kila fomu ina namba hizo ambazo ndizo zitakazokusaidia kufuatilia taarifa zako. Hapo unaweka jina la mama yako. Hizi zote ni maswali ambayo ni kwa ajili ya usalama, wanaita security features. Hapo unaona nimeweka Loveness, nimeweka tu jina lolote, nimeweka Loveness. So nikicontinue namna hiyo, fomu yetu inaendelea kufunguka sasa. Inakutaka uandike jina la baba yako, babu yako, baba, jina la kwako na la baba yako, taarifa kadhaa mbalimbali sasa unaendelea kujaza. Kwa kiufupi ni kwamba hii ndio fomu ya DS-160 ambayo nimeona leo nikusogezee ili usije ukajikuta unajaza fomu za matapeli na ukapigwa kipigo cha mbwa koko. Kwa hiyo mdau wa Arrival, kama huja subscribe channel yangu, naomba subscribe, like, comment na kushare. Tuendelee kupeana update mbalimbali na
Kwenye mtandao. Inawezekana una maswali bado, kuna kitu labda hujaelewa, kuna kitu nimekuchanganya mwana kwetu, na mimi sio lengo langu kabisa kukuchanganya. Ni lengo langu ku make sure kwamba unapata taarifa za msingi. Kwa hiyo kama kwa namna moja ama nyingine una swali, niandikie kwenye comment hapo, andika swali lako vizuri kwenye comment, nitakujibu. Kwa wale ambao mnaniandikia inbox kwenye WhatsApp, kwenye WhatsApp ama kwenye Twitter ama kwenye Instagram ama kwenye TikTok, naomba uandike inbox ambayo inaeleweka. Usiniandikie hi alafu nikikujibu unaniambia tena hi tu. No, sina muda huo jamani, sina muda huo. Niandikie hivi, hi, mimi naitwa fulani fulani, swali langu ni 1 2 3, nataka kuelewa. Yaani andika message ambayo ina details ili nikiipitia nikujibu kwa details. Lakini ukiniambia hi au ukiniambia mambo, mimi najua wewe ni unataka tu kunisalimia, na hizo huwa sijibu na hata sina muda wa kuzipitia. Lakini nikiona mtu ameandika kitu cha maana, kusema ukweli lazima nikujibu kwa sababu naelewa you make sense. Lakini kama unategemea eti kwamba to flow kwenye chat, mambo poa, za wapi, sijui za nini, sijui mvua imenyesha, haijanyesha, sijui umelionaje jua, hayo mambo yote mi hayanihusu my friend. Kwa hiyo please, ili usije ukanirudia kwenye macomment kama watu wa TikTok ambao kila mara mbona ujibu comment zangu, nitajibu saa message umeniandikia hi, siwezi kujibu. Watu wangu wa TikTok siwezi kujibu, mnanionea bure. Lakini andika message ndefu, mimi nitakujibu na nitakuelewesha vizuri. So tulikuwa tunazungumza leo jinsi ya kujaza fomu ya Marekani inayoitwa DS-160, DS-160, fomu maarufu kwa waomba visa zinazoitwa non-immigrant visa, non-immigrant visa au visa ambazo sio za kudumu, sio permanent residents za United States of America. Na leo nimekupitisha kwenye screen, umeona kwenye screen namna ya kujaza fomu na namna ya kuweza kusubmit hiyo fomu katika ubalozi wa Marekani. Mimi naitwa Arrival Mwanakwetu. Kama bado hujasubscribe channel yangu ya YouTube ambayo ni ArrivalTV, naomba subscribe, ucomment, ulike na kushare ili tuweze kuwa connected. Kumbuka, hakunaga mtu ambaye sio msafiri duniani. Kama hausafiri leo, utasafiri kesho. Kama sio wewe, mwanao. Kama sio mwanao, mume wako au mke wako au mtoto wako. Kwa hiyo believe me, amini usiamini, unanihitaji kwenye chaneli yangu ya Arrival, kwa sababu tunaachilia taarifa za msingi kwa habari ya mataifa mbalimbali. Kwa wale wanaohitaji VIP service, unahitaji uongee na mimi kabisa, unahitaji uniulize maswali kwa muda usiozidi nusu saa, utachangia $100. Utalipa $100, ni consultation fee, ni gharama ndogo sana kwa yale ambayo unaweza ukapata kutoka kwa Mwanakwetu. So tuonane kwenye video nyingine. Video nyingine nitakuwa nazungumza hatua kwa hatua, nitakuonesha kwenye form kama nilivyokuonesha leo namna ya kulipia Visa ya Marekani, nitakuonesha namna ya kutengeneza risiti ya kulipia visa, nitakuonesha namna ya kutumia namba ya Airtel kama hauko Dar es Salaam, kama huko mahali ambapo hiyo benki ambayo wao wanaitumia haipo, so utafanyaje ili uweze kulipa visa fee yako. Lakini pia ufahamu kwamba mimi sidili tu na Marekani, mimi nadili na nchi nyingi, visa mbalimbali. That's what I'm doing right now. Kwa hiyo sio lazima uwe unaenda Marekani ndio nitafute, unaweza kuwa unaenda Canada, Poland, Australia, UK, sijui wapi wapi, China, wherever you're going, look at me and you'll never regret. Thank you so much for watching. I'm looking forward to see you again, na tunafurahi kuwa na wewe. Video ya leo imeisha hivyo. Asante kwa support yako. Bye bye.